Mpenzi msikilizaji, karibu katika tafakari ya tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2021, siku ya Alhamisi, ikiwa ni juma la 13 la mwaka, ambapo kanisa linafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Oliver Plunkett mfiadini. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka kitabu cha Mwanzo sura ya 22 aya ya kwanza hadi aya ya 19. Na injili yetu ni Injili ya Mathayo sura ya 9 aya ya kwanza hadi aya ya 8. Nikualike sasa mpenzi msikilizaji, tusikilize injili yetu ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo sura ya 9 aya ya kwanza hadi aya ya 8. Yesu alipanda chomboni akavuka akafika mjini kwao. Na tazama, akamletea mtu mwenye kupooza amelala kitandani. Na Yesu alipoiona imani yao, alimwambia yule mwenye kupooza, jipe moyo mkuu, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Na tazama, baadhi ya waandishi wakasema nafsini mwao, huyu anakufuru. Na Yesu hali akijua mawazo yao akasema, mbona mnawaza maovu mioyoni mwenu? Kwa maana rahisi ni lipi? Ni kusema umesamehewa dhambi zako, au ni kusema ondoka uende? Lakini mpate kujua ya kwamba Mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi. Amwambia yule mwenye kupooza, ondoka, ujitwike kitanda chako uende nyumbani mwako. Akaondoka akaenda zake nyumbani kwake. Makutano walipomwona walishikwa na hofu, wakamtukuza Mungu aliyewapa watu amri ya namna hii. Neno la Bwana. Mpenzi msikilizaji, nikualike sasa katika tafakari ya injili yetu tuliyotoka kuisikia hivi punde, huku tukiongozwa na wazo kuu, tunaalikwa kwenda kwa Yesu tukiwa na imani. Tukiongozwa na wazo hilo kuu, tuanze tafakari yetu. Mpenzi msikilizaji, katika injili yetu ya leo tunamuona Bwana wetu Yesu Kristu anafika mjini kwao, na anapofika mjini kwao wanamletea mtu mwenye kupooza amelala kitandani. Lakini tunamuona Yesu anaona imani yao na anamwambia yule mwenye kupooza ajipe moyo mkuu, maana amesamehewa dhambi zake. Mpenzi msikilizaji, Yesu anamponya mwenye kupooza. Huyu mwenye kupooza anasaidiwa na rafiki zake, ndiyo wanaompeleka kwa Yesu. Imani ya walio karibu na mgonjwa inaleta uponyaji kwa mgonjwa. Hapa tunajifunza mimi na wewe mpenzi msikilizaji, umuhimu wa kuuguzwa na ndugu wenye imani. Sisi tunaalikwa tunaotunzwa na tunaotunza wagonjwa, tujifunze kuwahudumia wagonjwa wetu kiroho ili tuwapatie sakramenti zote kwa kuombea kwa mapadri sakramenti za wagonjwa. Maana hizo ndizo sakramenti, hasa sakramenti hii ya wagonjwa uponya kiroho na kimwili. Tunaona imani ya hawa watu wanaompeleka huyu mgonjwa mwenye kupooza, wakiwa na imani kuwa Yesu angeweza kumponya ugonjwa wake wa kupooza. Lakini mpenzi msikilizaji, cha ajabu ni kwamba watu, yaani hawa waandishi, wakaanza kuwaza mioyoni mwao kwamba huyu anakufuru kwa kusema umesamehewa dhambi zako. Yesu akajua kila kitu kinachoendelea katika mioyo yao, na anawauliza, mbona mnawaza maovu mioyoni mwenu, kwamba rahisi ni lipi kusema umesamehewa dhambi zako au ondoka uende? Lakini Yesu anawaambia kwamba yeye walipaswa kujua kwamba ana mamlaka, ana amri hapa duniani ya kusamehe dhambi. Kumbe Tunaalikwa sasa mimi na wewe kwenda kwa Yesu tukiwa na imani iliyo thabiti. Tumfate Yesu ambaye ni mponyaji. Tumfate Yesu mwenye kutusamehe dhambi. Tumfate Yesu tukiwa na imani. Yote hayo, magonjwa yetu, shida zetu, mahangaiko yetu, Yesu yupo tayari kutusamehe. Lakini pia Yesu leo hii anaonyesha thamani ya sakramenti ya kitubio. Tunaalikwa sasa mimi na wewe kuikimbilia vema sakramenti ya kitubio ili Yesu akatusamehe dhambi tuweze kuwa watu wapya. Kamwe tunaalikwa tusibaki katika hali ya dhambi, tusibaki katika hali ya kujitenga pamoja na Kristo. Hatuna budi kumwomba Mungu kwa maombezi ya Mtakatifu Oliver Plunkett mfiadini atuombee mimi na wewe ili tuweze kutambua umuhimu wa kwenda kwa Yesu tukiwa na imani, lakini twende kwa Yesu tukiwa tumesafishwa kwa sakramenti ya kitubio au sakramenti ya upatanisho. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetakiwa nami Frateli Emmanuel Gembuya. Asanteni kwa kunisikiliza na watakia mwezi mpya huu wa saba mwema, na neema na baraka za Kristo zikae pamoja na sisi katika mwezi huu mpya. Tuanze salama na kumaliza salama. Tumsifu Yesu Kristo.